Tangu nifike nimeanza kusikia malalamiko ya wakazi wengi wa Shinyanga wakilalamika kwamba vibaka. Nishukuru makosa yale makubwa makubwa sasa hivi mengi tumeshakomesha, yamebakia haya makosa ya hawa vibaka. Napenda niwaahidi, tangu nifike hii ni wiki ya pili tumeshaanza mkakati mkubwa. Sasa hivi na nyinyi wa mashahidi, hata mimi mwenyewe nikisoma vitabu vyangu vya taarifa mbalimbali nimeona tulifika hapa matukio yalikuwa yanaripotiwa mengi kweli kweli kwa siku. Sasa hivi yameshuka. Mpaka usiku wa kuamkia leo nimesikia ni tukio moja tu limetokea la vibaka. Mama mmoja amevunjiwa baka. Wewe muone katika matukio labda 50 yaliyokuwa yanatokea yameshuka leo mpaka yamefika tukio moja. Huu ni mwanzo mzuri. Mimi ni mzee wa doria. Mimi ni mzee wa kukomesha uhalifu hata mdogo mdogo na mkubwa mkubwa. Naomba niwaahidi wana Shinyanga kwamba tutashirikiana kwa hili kuhakikisha Shinyanga bila vibaka inawezekana. Nasema kutojua sheria sio nini? Sio kinga ya kufanya kosa. Lakini nimeomba na nitaongea nao, tutafanya kikao na mafunzo ya matumizi sahihi ya hizi taa za barabarani. Baada ya hapo, kwa kweli hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote ambaye atakuwa anapuuza hizi taa za barabarani na sheria za barabarani.
Umejinyima, umenunua japo hata kasabufa tu, lakini kibaka anakuja anavunja nyumba yako then anakuibia. Kwa hiyo uwepo wa kuchukua hatua za haraka kwa jeshi la polisi dhidi ya kukabiliana na vibaka itatusaidia kuishi kwa amani. Kwa hiyo nafikiri ni eneo ambalo jeshi la polisi tunaomba sana waongeze nguvu. Licha kama kamanda amesema atalifanyia kazi, ni vizuri akaongeza nguvu zaidi kuisaidia jamii hii ambayo ni ya watu wa chini, alafu bado tena wanakuwa wanakabiliwa na changamoto za vibaka.
Suala zima la vibaka, amesema yeye ni mzoefu, atumia uzoefu wake kuhakikisha mkoa wa Shinyanga wananchi tunakaa salama. Kwa sababu mimi mwenyewe mwandishi, lakini pia ni mkazi wa mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo kwa sakata hili ambalo vibaka mimi mwenyewe nilikuwa nikishuhudia jioni, watu wanakunyang'anya simu, wanaingia kwenye majumba, wanaruka mageti, na siku za karibuni watu wamesema kwamba baadhi ya vibaka wanatembea na ngazi. Anafika hata kama una geti, anaweka ngazi nje ya geti, anaruka anaingia ndani, anakuibia vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna alivyosema atajipanga kuhakikisha mkoa salama unakuwa salama, na ametoa kauli mbiu kwamba Shinyanga bila vibaka inawezekana.